Ingekufanya uwe mwanabiashara, lakini yule ambaye hako na nyota
Ya biashara irudi katika jina la Yesu. Jealousy inaanza kuingia wakati unaanza kubarikiwa. Watu wanaanza kukuita majina. Baraka zikikuja, jua kwamba pia wivu inakuja pia. Mtoto wako anaposoma kidogo, anapopata kazi, anapoanza kukutumia shilingi 500 kwa simu, shilingi 2000 kwa simu, jealousy pia inaanza kuingia kwa watu. Hayo ni mambo unayostahili kujua ya kwamba hakuna baraka itakayokuja bila wivu. Lazima ujiandae, sababu baraka ikikuja kwako, wivu inakuja kwa watu. Lazima ujiandae. Isaka alibarikiwa. Alipobarikiwa kwa sababu ya ile neema ya baba yake. Baba yake alikuwa ni baba wa imani, alimtendea Mungu mambo mazuri. Alipotendea Mungu mambo mazuri, baraka zikafuata mtoto wake. Alipoenda kwa Abimeleki, Isaka akabarikiwa sana, lakini wale Wafilisti wakajawa na wivu, wakaanza kusema, wewe ulikuja hapa ukiwa hauna kitu, sasa umebarikiwa, hatukutaki mahali hapa. Kuna watu wanakufukuza kwa sababu umebarikiwa. Kuna watu wanakuchoyo kwa sababu umebarikiwa, hawataki kukuona kwa sababu umebarikiwa, hawataki kuongea na wewe kwa sababu uko hapa kanisani. Leo ninatangaza, wapende wasipende,